Yesu, mara tena tunakuinua, mara tena tukakupa heshima, mara tena tunakupa utukufu, mara tena tunasema Yesu utusamee makosa na dhambi. Tu wenye dhambi, tu matope, tu mavumbi, tumekutenda dhambi mbele za mbingu, mbele za ardhi, mbele za dunia na mbele za kukaa kwetu. Baba wetu uliye juu mbinguni, mahali pako pasilini pasipo dhambi, wacha hii neno tunapoisoma ipate kibali machoni pako, ipate fifa machoni pako, ipate neema machoni pako, na ipate mambo mazuri Mfalme, papo ni ya kuweza kuingia ndani ya yule anayesikiza hii neno, ili iwe faida juu ya jamii yake, iwe faida juu ya ukaa kwake, iwe faida juu ya kusikia kwake, aliye barabarani, aliye nyumbani, aliye ndani ya gari, aliye anayekaa chini, anayekuwa kwa duka, anayeuza kitu chochote. Hii neno wacha mfalme wa mbinguni takapoingia ndani yake iweze kumsaidia kufahamu, wa kuelewa na kufahamu jinsi wewe utafanya kazi na jinsi wewe utakavyo. Karibu Yesu, neno tunaposoma uwe pamoja nasi na ujipe heshima. Sipati kurudia, utukufu ni wako kwa sababu uko hai. Kwa jina la Yesu aliye hai tuomba na kuamini. Nataka tusome kitabu ambacho ni cha Samueli wa kwanza 16 verse number 11 mpaka 12. Nitasoma. Hivyo akamuuliza Yese, je, hawa ndio wana pekee ulio nao? Yese akajibu, bado yuko mdogo kuliko wote, lakini anachunga kondoo. Samueli akasema, tuma aitwe, hatutaketi mpaka afike. 12. Basi akatuma aitwe, naye akaletwa. Alikuwa mwekundu, mwenye sura nzuri na umbo la kupendeza. Ndipo Bwana akasema, inuka, inuka na amutie mafuta, huyu ndiye, huyu ndiye. Nataka kuongelea kuhusu kitu kinaitwa mafuta inapomwagwa ama inapotumwa ndani ya mwanadamu. Maandiko inasema vizuri, mtumishi wa Mungu ambapo ni mtumishi wa Mungu ambao ni Samueli, akatumwa na Mungu aende kwa boma ya Yese. Na alipoenda katika boma ya Yese, Mungu alituma Samueli akiwa amekaa, ili Samueli aweze kutoka aende katika boma ambapo ni ya Yese ili apeleke mafuta. Maandiko inasema haya mafuta ambapo alikuwa aipeleke ni aende amwagie yule mtu ambao yule mtoto ambao atakayechaguliwa katika boma ambapo ni ya Yese. Kumbuka ukisoma Samueli hiyo ya kwanza, usome mlango wa 16, uanzie verse number 6 uende mpaka verse number 12, ambapo mahali tumesoma utakuta kwamba Samueli alipofika mahali pale, Yese akalete kijana mkubwa, akalete kijana wa pili, akalete kijana wa tatu, akalete kijana wa nne, akalete kijana wa tano, akalete mpaka wa sita, akalete mpaka wa saba. Alianzia na wale ambapo walikuwa wamenona, alianzia na wale ambapo walikuwa warefu, alianzia na wale ambapo walikuwa anatumainia kwamba hawa ndio tunaona kwa macho ya mwili kwamba waweza kuwa wamependeza Mungu, waweza kuwa watamwagiwa mafuta, waweza kuwa ndio watu ambapo wanahitajika na Mungu. Maandiko inasema wakaletwa, lakini wote walipopita katika chupa ya mafuta iliyokuwa ndani ya Samueli, yale mafuta haikuweza kufunguka, yale mafuta haikuweza kutiririka, sababu Samueli alikuwa ameambiwa na Mungu, mimi siangalii kama mwanadamu, bali mimi ninaangalia roho ya mwanadamu ndani ya vilindi za moyo wake na mawazo zake. Maandiko inasema Yese na familia ya Yese ikawa inaangalia na macho ya mwili, ikawa inaangalia na macho ya mwili ya kwamba ule mtu ambapo ako na kifua, ule mtu katika jamii ako na pesa, ndio aweza mwagiwa mafuta. Maandiko inasema Kristo Yesu yeye akaambia Samueli, mimi sasa na macho ya mwili.
Bali mimi natazama na macho ya kiroho. Maandiko inasema vizuri, hawa watu saba mafuta hii kumwagika, kuna uwezekano mkubwa wewe ukae katika God Manifesto Power Ministry, lakini mafuta ya God Manifesto ikose kumwagika ndani ya familia yenu, ikose kumwagika ndani ya uzao wako, ikose kumwagika ndani ya generation, sababu wewe hujaweza kuwa na macho yako ya roho unapoangalia unaonekana haujatosha kumwagiwa, haujafika ile level ya kumwagiwa ile mafuta, lakini uko ndani ya God Manifesto Power Ministry. Wale watoto walikuwa ndani ya msingi wa damu ya Yese, na wote walikuwa wamezaliwa na Yese, na wote walikuwa ni watoto wa Yese, lakini maandiko inasema vizuri, wale watoto licha kuwa walikuwa ni wa Yese hawakumwagiwa mafuta. Kwa hii kanisa kuna washirika ambapo wako ndani ya hii ministry, lakini mafuta bado ikose kutumanwa, waende wamwagiwe, ikose kutumanwa, mafuta imwagwe. Ukifika kwao, badala mafuta itiririke, inafugwa. Mafuta hii ilikuwa imeshikwa na nini? Mafuta hii kwa nini haikuona huyu ni brother wa Daudi imwage? Mafuta hii kwa nini haikuona hata huyu mtu mnono? Lakini maandiko inasema mafuta hiyo haikumwagika. Kuna vile mshirika anabeba pasta anampeleka kwao, waende wakakomboe kwao, na wanaweka gari mafuta na analipa gharama, lakini wakifika kwao mafuta haitatiririka ndani ya hiyo boma. Katika Samueli alipokaa katika mahali pale, akauliza mtumishi wa Mungu ambapo anaitwa, akauliza mtumishi wa Mungu ambao anaitwa Yese, akauliza mtumishi wa Mungu ambao anaitwa Samueli, akamuuliza wamebaki huyu peke yake, hakuna mtu mwingine amebaki. Maandiko inasema, na maandiko inasema vizuri, Samueli akamwambia sababu amebaki huyu peke yake na hakuna mwingine ambapo amebaki. Sasa hapa lazima tujiulize maswali ambapo ni ya kuwa Mungu anataka tuende mbele, na Mungu anataka tujiinue, na Mungu anataka tujipe heshima na utukufu. Maandiko inasema vizuri, wakati Mungu aliona mafuta haimwagiki, akamwambia sasa, enda utafute ule amebaki. Yese anasema vizuri, amebaki mtoto ule mdogo katika wote, anachunga kondoo, anachunga kondoo. Ni mtoto aliye na kinyasa, ni mtoto ambapo ako na fupi, ni mtoto ambapo amesikia njaa, ni mtoto ambapo hajulikani, mtoto ambao katika taifa atamburiki, katika jamii hata hakuwa anakumbukwa, alikuwa ametengwa kando. Unajua maandiko inasema ati Mungu anainua ile vitu vifu ili ajiinue, ajitukuze nazo. Anainua zile vitu ambazo zinaonekana hazina maana ili yeye ajipe maana. Anainua wale watu ambao wanaonekana ni wajinga ili yeye ajipe utukufu. Anainua watu wale ambapo hawajasoma ili Mungu yeye ajipe utukufu juu ya maisha yako. Ninaona mafuta ilipotumwa Samueli, maandiko inasema vizuri, Papa alipotumana mafuta ya Samueli, mtu ambapo alikuwa katika jamii ya tambulikani, ambapo anaitwa Daudi, huyo ndio alienda akamwagiwa mafuta. Alipofika katika mahali pale, Samueli akasema sitaketi mpaka aende aletwe, tumana sasa aletwe ili tumwage mafuta. Mtu ambapo anaonekana ako na kinyasa, mtu ambapo hajasoma, mtu ambapo ni kijana mdogo, akashinda watu ambao walikuwa wazima, akamwagiwa mafuta, na yale mafuta ikawa faida juu ya Samueli. Nashukuru Mungu ni kwa sababu Samueli alipomwagiwa mafuta yale ilimsaidia na ikawa faida juu yake. Ni heri mshirika yule atakapojua udhamana wa mafuta ama faida ya mafuta, ili ile mafuta itakapomwagwa ndani yake itakuwa imesaidia yeye na uzao wa jamii yake na generation to generation. But kabla mafuta hii tumanwa kwako, kuta depend na wewe hapo. Kumbuka vizuri, ita depend na wewe, kwa sababu heri mtu yule ambapo atakubali hii mafuta imwagwe ndani yake, awe mtu mmoja kama mtu ambapo anaitwa David. Usiwe kwa hao watu saba, usiwe kwa hao watu saba, usiwe kwa hao watu saba ambao walikataliwa na mafuta. Usiwe kwa hao watu saba ambapo walikataliwa na mafuta. Maana yake nikisema wewe siwe mtu wa kwanza ukataliwa na mafuta, Hawa watu saba mafuta iliwakataa. Ule mtu mmoja mafuta ikamkubali. Heri mtu yule hapo mafuta ya Kristo itamkubali. Hapo ikimkubali generation to generation. Na ndio maana unaona mafuta ikikubali katika jamii yenu unakuwa mtu wa kipekee. Katika familia unakuwa mtu ambapo ni wa kipekee. Na wakati mafuta inakukubali, wale watu wa kwenu watakuinukia, sababu ndio watapinduka wawe madelila. Wawe madelila. Watakuwa madelila. Na kuna watu wanakuwa madelila, wanakulalia, wanakuweza, unakosa kuinuka usipojielewa na kujifahamu. Namalizia hapo nikisema ni heri yule mtu yule atakapokuwa kama David. Usiwe kwa wale watu saba, wacha mafuta ya Mungu itiririke ndani yako ili uweze kusaidika wewe na generation. Mtu anayekataliwa na mafuta ni mtu mbaya sana. Wacha tuombe. Baba, ni asante kwa hiyo neno lako. Umesema vizuri na ukarudia vizuri Bwana. Ulipotuma Samueli aende katika mtumishi wako Yese, Baba wetu uliye juu mbinguni, mahali pako pasiri pasipo dhambi, macho yako ilikuwa imeona David akiwa katika kichaka, mtu ambapo alikuwa hata familia haimuhesabu mahali. Maandiko inasema kwamba David wewe ulikuwa umemuona, na ulipotuma Samueli David amwagiwa mafuta. Hao watu ambapo ni watu saba hawakuwahijack mafuta ambapo ni ya David, bali bado ilimwagika. Mfalme wa amani, Mungu mwenye uwezo, mwenye mamlaka, wacha wale watu wanayehijack mafuta ambapo ni ya watu wasije wakazuia mafuta yetu wa mighty, sije wakazuia mafuta ya God Manifesto, sije wakazuia mafuta ambapo ni ya kuenda glory to glory, sije wakazuia mafuta ambapo ni ya kupelekwa promotion nyingine, hali iwe kwamba ni faida kwako, iwe kwamba ni mafuta itakapotiririka, ili maderia waweze kuaibika, ili maderia wakose nafasi, ili maderia waweze kuanguka. Baba, nahitaji mafuta Baba, itakapomiminika ndani ya mwili wanayesikiza hii neno, ndani anayetembea, ndani anayekaa, ndani ya kila mtu atakaposikia sauti hili, wacha mafuta yako mfalme, inayekata nira, inayekata madhabahu, inayekomboa mwanadamu, Baba ukaiwachilia juu ya ile mtu yote, juu ya washirika hawa wote, juu ya wale walio katika mahali hapa, wale watasikia hii neno Bwana, wacha hii mafuta iliyo na uzima, iliyo na uhai, mafuta iliyo na uponyaji, iliyo na afya, iliyo na promotion, iliyo na kicheko Bwana, iliyo na kicheko Jehova, ikapanguza machozi katika ndoa ina amani, katika ndoa ina furaha, katika ujinga wa kutokusoma, katika roho wa kutokuolewa, katika wamama tasa iwa maiti, katika walio wagonjwa asubuhi ya leo, hiyo mafuta inapotiririka Jehova El Shaddai, ikawa ni uponyaji, ikawa ni kuchenjiwa kazi, ikawa ni promotion. Kila mtu anasikiza hii neno Baba, wacha hii mafuta imsaidie, hiyo neno iwe ni mafuta ndani ya uzao wetu wa maiti. Jehova ukapewa heshima na ukatukuzwa sababu uko hai. Kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini.
Amen.
Jehova Shalom awe pamoja nanyi na awalinde, awaishi the best. Mungu awabariki. Thank you. Bye.